Wilaya ya Dodoma inatarajia kuupokea Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2026 tarehe 1 Juni mwaka 2026, ambapo mapokezi hayo yatatanguliwa na kongamano la vijana lenye lengo la kuwajengea uelewa kuhusu uzalendo, maadili, afya, elimu ya uraia pamoja na fursa mbalimbali za maendeleo ya kiuchumi kwa vijana. Kongamano hilo limeendelea kuwa jukwaa muhimu la kuwakutanisha vijana na viongozi pamoja na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kujadili masuala yanayogusa mustakabali wa vijana na taifa kwa ujumla. Ni siku ya Jumamosi tarehe 30 Mei 2026 ambapo vijana kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya Dodoma walikutana katika kongamano lililofanyika kwa lengo la kujadili masuala mtambuka ya kiuchumi na kijamii yenye manufaa kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Kongamano hilo lilianza na salamu kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Dodoma ambapo aliwahimiza vijana kutumia fursa mbalimbali zilizopo kwa maendeleo yao pamoja na kushiriki katika kulinda amani, mshikamano na maadili ya taifa.
Wa vijana, lakini pia na uzinduzi wa jukwaa la vijana. Mheshimiwa Waziri, kama unavyofahamu, kama taifa asilimia 26 ya Watanzania ni vijana. Wana account almost milioni 21 hivi ya vijana ya population ya Tanzania. Hawa ndio nguvu kazi ya uzalishaji. Na ukienda katika uchumi, ndio wako maprofesa wanafahamu na baadhi ya wasomi pia wanajua kupitia production function. Ukiangalia fasiri ya uzalishaji au mzania wa uzalishaji, production function, utaona inatakiwa nguvu kazi kwa maana ya labor, inatakiwa capital kwa maana ya mitaji ya ardhi, mitambo, machinery na kadhalika, lakini pia inatakiwa teknolojia. Na kwenye teknolojia hapo siku hizi pia imepanuka, ni pamoja na ICT, information technology, information communication technology. Sasa yote ukiangalia ile la labor kwa maana nguvu kazi ya uzalishaji na hili la technology hususan za kisasa hizi za kompyuta, mifumo, mitandao na kadhalika, wanufaika wakubwa na watumiaji wakubwa pia ni vijana, na hao ndio wazalishaji wakubwa. Kwa hiyo ninasema haya kwa sababu kwenye kauli mbiu yetu ya Mwenge wa Uhuru, Tanzania ni yetu sote, sote kwa makundi yote, ikiwemo kundi la vijana. Tushikamane katika makundi yote, kundi la umri unasogea, makundi ya vijana, watoto wana nafasi ya kutoa mchango kuleta maendeleo.
Katika kongamano hilo mgeni rasmi alikuwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Patrobas Katambi, ambaye alizungumza na mamia ya vijana kuhusu uzalendo, kujituma na kuchangamkia fursa mtambuka zinazotolewa na serikali. Aliwahimiza vijana kujua kwa kina kuhusu mema ambayo serikali inayafanya kwa wananchi wake. Mada ambazo zilifundishwa ni pamoja na uzalendo, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, mapambano dhidi ya rushwa, elimu ya afya na fursa za kiuchumi. Jumla ya vijana zaidi ya 2000 walihudhuria kongamano hilo lililokuwa sehemu inayotajwa kuwa ya mabadiliko chanya kwa vijana. Mdahalo wa vijana ulirushwa mubashara na kituo cha redio Dodoma FM na Dodoma TV.
Hotuba yangu mimi itakuwa ni hotuba kielelezo cha mambo ambayo lazima kwanza myajue, mema mengi ambayo serikali yetu imeyafanya kwa vijana. Lakini la pili nitawaambia wajibu wetu sisi vijana kwa serikali yetu, na tatu nitawaelezeni wajibu tulio nao au serikali iliyo nao kwetu, kwa sababu ndugu zangu vijana wenzangu, hakuna sehemu yoyote duniani na mbinguni unaweza ukafanikiwa kama haujatimiza wajibu wako. Tunao wajibu wa kiimani na tunao wajibu wa kisheria, tunao wajibu wa mahusiano, tunao wajibu wa kitamaduni, mila na desturi. Haya tusiyasahau. Ni rahisi sana sisi vijana wa taifa hili kusahau mambo ya msingi ambayo ukiyatekeleza kwa yeyote yule, hii nchi ina fursa kwa kila kijana.
Nchi hii imejaa neema kwa kila kijana aliyesoma na asiyesoma.
Mwenyekiti wa Kongamano la Vijana Jenista Malingo aliwapongeza vijana waliohudhuria kongamano hilo na kusema kuwa anaamini watabadilika kutokana na yale waliojifunza na kufikia malengo bora waliojiwekea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kongamano hili tunao makundi mbalimbali ya vijana kwa uwakilishi, na katika hili kongamano tunao vijana mama lishe na baba lishe ambao ni vijana, tupunge mikono. Lakini pia tunao maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda. Tunao pia vijana wa madini ujenzi, vijana wanaojishughulisha na wakulima, lakini pia tunao vijana wa vyuo na vyuo vikuu kwa uwakilishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunao vijana wenye uhitaji maalum, yaani walemavu. Tunatambua mchango wao katika taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kongamano hili tunaamini baada ya hii hafla ya vijana kuwepo hapa, vijana wataweza kuimarika zaidi kwa kuwa wazalendo na kulinda nchi yetu kwa umakini mkubwa. Lakini pia watainuka kiuchumi, lakini watainuka katika kuwa na maadili mema na kuendelea kuilinda nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kukushukuru tena na tena. Tunakushukuru kwa kutenga muda wako kuwa na
Kwa upande wa vijana waliohudhuria kongamano hilo, walishukuru serikali kwanza kwa kuanzishwa kwa Wizara ya Vijana na walionyesha kufurahishwa na kongamano hilo ambalo limewapa mwanga wa kuzifuata fursa mtambuka za kiuchumi na kuzichangamkia.
Jina langu naitwa Beatrice Gilbert, ni mwanafunzi wa Chuo cha Mipango, lakini pia ni kijana ambaye naishi katika wilaya ya Dodoma mjini. Leo nimekuwa mshiriki wa kongamano la vijana ambalo limefanyika hapa Chuo cha Mipango kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere, na mgeni rasmi wa tukio hili ni Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Patrobas Katambi. Yameongelewa mambo mengi sana kwenye kongamano hili la vijana ambayo yanatuasa sisi kama vijana kuwa wazalendo wa nchi yetu, uzalendo huo ikiwemo na kuilinda amani ya nchi yetu, lakini pia kuhakikisha tunawalinda viongozi wetu na kulinda rasilimali za nchi yetu. Lakini pia vijana wa Dodoma mjini tumeaswa kushiriki mbio za Mwenge wa Uhuru ambazo zitafanyika kuanzia kesho. Tunaupokea Mwenge wa Uhuru hapa Dodoma mjini katika wilaya ya Mpwapwa. Tumeaswa kupambana na rushwa na kukataa kabisa kutoa rushwa katika jamii yetu, lakini pia tumeaswa kulinda afya zetu tukiwa kama vijana, viongozi wajao, lakini pia wazazi wa kesho katika nchi yetu. Nichukue wasaa huu kutoa rai kwa vijana wenzangu, kuwashauri wakisikia makongamano kama haya yanayohusu vijana waweze kuyahudhuria, kwani yamebeba dhima nyingi sana za kuwasaidia vijana. Kuhudhuria makongamano kama haya si sawa na kupoteza muda. Mimi binafsi nimefika leo, nimegain vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui, vingine nilikuwa navijua lakini sivijui kiundani. Kwa hiyo nitumie wasaa huu kuwaasa vijana wenzangu tujitokeze kushiriki makongamano haya ambayo yanaandaliwa na viongozi wetu, viongozi wanaotutakia mema sisi kama vijana. Lakini pia mwisho kabisa, sisi kama vijana, kwa niaba ya vijana wenzangu, nitumie wasaa huu kumshukuru Rais wetu bingwa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mengi anayotufanyia sisi kama vijana, ikiwemo na kutuanzishia Wizara ya Vijana ambayo ina waziri kijana kama sisi, kaka yetu Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka, lakini pia kutoa mikopo mingi sana kwa vijana. Kwa hiyo kwa hayo machache nitumie wasaa huu kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu ili aendelee kutumikia Watanzania kadiri Mungu atakavyomuongoza.
Leo hii nimepata fursa ya kushiriki katika kongamano la Vijana Platform. Cha kwanza, Vijana Platform ni platform ambayo inatuunganisha vijana katika makundi mbalimbali ambayo inatupa fursa kujua namna gani dunia inaenda kwa sasa. Cha kwanza ningetanguliza shukrani kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kwa kutupa wizara ambayo inashughulikia masuala ya vijana ikiwa chini ya Mheshimiwa Joel Nanauka. Cha kwanza, mambo tuliyojifunza, njia gani ambayo wewe kama kijana unatakiwa kupita. Kingine, kijana kama kijana unatakiwa ujue kwenda na fursa, kwa sababu dunia ya sasa fursa ni nyingi sana, lakini vijana hawazitendei haki.
Ningependa kutoa rai kwa vijana waweze kushiriki katika makongamano mengi na mengi zaidi ya vijana ambayo yanaweza kutuunganisha na kutupa fursa nyingi nyingi katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu huku tunakuja tunapata communication.
Kongamano la vijana mwaka 2026 wilaya ya Dodoma lilikuwa jukwaa muhimu la kujifunza, kuelimishana na kuwajengea vijana hamasa ya kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa. Asante viongozi, wadau pamoja na vijana wote walioshiriki kongamano la vijana mwaka 2026 wilaya ya Dodoma. Vijana ni nguvu ya taifa. Tanzania ya maendeleo inaanzia kwa vijana wenye maadili, uzalendo na uwajibikaji.